Wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Mimi naitwa Abdallah Muhammad Jumaa Al-Mundhiri, jaji kiongozi wa mashindano haya ya Qur'ani ambayo ni mashindano makubwa kabisa ya Afrika. Leo tulikuwa na press conference au mkutano na waandishi wa habari ambao ni mchanganuo wa kueleza kwa kifupi mashindano ya jana yamekwendaje na vipi tumeyaendesha na mshindi amepatikana vipi na kwa nini watu wakawa na shaka na wengi wakaonekana kama kwamba hawakuridhika na kile ambacho kimetokea. Walillahi alhamdu, baada ya kukaa takriban masaa mawili mazima na kuchambua na kuwaonesha kile kilichotokea na kuondoa ile dhana na shaka waliokuwa nayo, na hasa hasa kwa yule ambaye walidhania kwamba huyu atakuwa kwanza, tukasikiliza aya moja tu, na katika aya ile ile moja tumetoa makosa matatu, na aya zilikuwa nyingi. Si tumezungumza aya moja tu, tumeonesha makosa matatu katika aya moja. Sikwambii tungepeleka ya pili, ya tatu mpaka ya nne, makosa ambayo kama tulivyosema awali ni makosa ambayo mtu hagongewi, makosa ya mada, makosa ya ahkami, makosa na alwaqfu alibtida, yani wapi pa kuanza Qur'ani kusoma, wapi pa kusimama, wapi haparuhusiwi, kiasi cha kuvuta na mambo kama haya. Haya ndio yaliyopelekea yule mtu ambaye watu walidhania kwamba kashinda akawa hakushinda, ingawa kapata maksi nyingi sana katika upande wa sauti, kapata maksi zote katika sauti, kapata maksi zote katika namna ya ada, namna ya presentation, namna ya na kapata maksi zote katika hifdhi, kasoma vizuri sana, kasoma vizuri sana, kila mtu anakubali. Lakini katika upande wa ahkami kuna makosa ambayo ni ya technical, yanaitwa kwa Kiingereza, makosa ambayo yataka mtu uliotulia mwenye kuelewa elimu hii ya ahkami tajwidi kujua kwamba huyu hapa alivyovuta kavuta zaidi na hapa kapunguza, hapa aliposimama ni makosa. Hata ukifungua msahafu kuna alama nisema kwamba hapa usisimame, yeye kasimama. Hapa alipoanza ni makosa, hapa alipoanza kama utaanza hapa utakuwa unafanya makosa katika Qur'ani, unaleta maana iliyokuwa sio. Haya ndiyo mambo ambayo yamepelekea mshindani yule asipate nafasi ya kwanza, akapitwa na wale wengine ambao wamefanya vizuri zaidi yake.
Pengine mtu naomba nifahamu kitu kimoja.
Naam.
Mashindano haya yamefanyika kwa muda sasa Tanzania.
Naam.
Nini tija ya mashindano haya katika kuwalea vijana hasa waumini wa dini ya Kiislamu?
Tija inapatikana kubwa sana kwa sababu mashindano haya yameanza miaka mingi, na kila mwaka inavyokwenda, kila kipindi kinavyozidi wanapatikana mahufadhi, watu waliohifadhi Qur'ani zaidi. Na Qur'ani ikihifadhiwa kifuani, basi athari yake inaonekana katika suluk, katika maisha, katika tabia za mtu anavyoishi. Na kijana akihifadhi Qur'ani, maana yake ni kwamba moyo wake Qur'ani ni kama msingi. Msingi kuwa mzuri, kile kinachokuja juu yake inakuwa kizuri. Tunao sisi mahafidh Qur'ani ambao sasa hivi ni mawakili, ambao sasa hivi ni wanasheria, ambao sasa hivi wame katika posti nyingi sana katika mambo ya kazi. Hata hapa vile vile yupo. Kwa hiyo kila miaka ikenda, washindani au vijana waliohifadhi Qur'an wanakuwa wengi zaidi, na tunakwenda katika level kubwa zaidi kuliko nchi nyingi za Afrika, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kwa jambo kama hili.
Shehe, ni sehemu gani hasa ambayo mmebaini katika kufundisha ambayo vijana wanakosea au halitilii maanani sana katika usomaji? Ni tatizo liko wapi?
Ni katika upande wa ahkami ambao unajumlisha mada alwaqfu walibtida na mengine. Vijana wengi wanapohifadhi wanahifadhi kwa kuiga sauti ya msomaji, hafati sheria inavyofanya. Pengine hili ni makosa, haya ni makosa ya walimu, hatuwalaumu, lakini tukizungumza kwamba ni common mistake au ni jambo kosa la watu wengi, linapatikana katika upande wa ahkami. Wengi hapo ndio wanapoteleza, hajui mtoto aanze wapi, pumzi zikimalizika anasimama hapo hapo, na akianza anaanza moja kwa moja, na haya ni makosa. Na sisi kila mwaka tukimaliza mashindano tunakaa na baadhi ya walimu na tunaandika notes kuambia, jamani, kijana wako huyu anatakiwa kitu kadha kadha kadha, umrekebishe, kadha kadha, umrekebishe. Hii ndio tija ambayo wanapata walimu, na inshallah baada ya muda hata hili linaweza kuwa nalo likawa halipo vile vile.
Mheshimiwa Jaji, kuna uoni kuna haja pia ya kuwepo mashindano ya Qur'ani ya watu wenye ulemavu ili kuwapa na wenyewe nafasi yake, kwa sababu wanaposhindana na watu ambao wamekamilika kwa namna moja nyingine, inawezekana hawa wakakosa point kwa sababu ya hali yao.
Bila shaka haja ipo kubwa sana. Haja ipo kubwa sana ya tulifanya mashindano mistari iliyopita kuonesha kwamba Qur'ani ni kwa kila rika. Tulifanya mashindano ya mzee na 72 tumefanya. Yale yalikuwa ni wazee, wapatikane wengine. Hatuwezi kuwatwisha alhikma kila kitu, hawezi kubeba. Wakaandaa mashindano ya walemavu, wakaandaa mashindano ya watoto, mashindano ya wazee, hatuwezi. Lakini jambo zuri sana, na sisi tutatupokea na tutalishajiisha, tukipata wafadhili lifanyike hili. Zuri sana, zuri sana.
Shukran sana. Shukran.
Shukran wa jazakumullah khaira wal afu minkum.